Emere. Mkono wa ndahara. Kwingilila hano ho kuti kwingila hano.
Ingilila zayo.
Kwingile. Ikigembe nalumambe ya kigembe kiki. Nalima kale jogi bakila bana. Ndo mshukuru ende ki baga nagaji ndakola na bandu baza kwita. Twamanya bandu bamwita. Wamanya maisha gege bandu bita. Wahuda. Mbekati. Makuzi kumalizile hano. Nalima kobola ndabuza. Nzize. Ania. Shabataga mu biro kiko ndabatage habondo hande hara. Kutange. Ziza. Badekera kwiza ibintu ibiboko nyuma hano. Bete kumbulie. Embulie ila ndahebega vege hanu ejikoni. Na kanisa ya pambe mbu. No. Koze. Kobe bwo musunzo. Okoeni. Nena ambe jenda ujera. Lakini ku. Ebindu byali binyemereza ndi noho. Ali guno mutere gwane nandi. Sasa gino no ayi gino. Ayi. Beku ndi nabyo no. Ibe nyingi. Nguvu.
Ambazo.
Kobe. Akuze kuya hano. Haya. Koteme ije noho yi.
Ambazo.
Ado. Amba. Nukanduli. Era kongo lya paka. Unacheza na sisi, tunacheza. Ndaya kali ng'ombe, nakwera banga kaboya, bakowola kuda. Mimi naitwa Teresa Kamonya. Baba alikuwa anaitwa Solomon Barusi. Nilitoka Mambai. Nilisoma Mambai kilasi ile ya watoto primary. Halafu tulikuwa tunasoma hapo kidogo kufika standard 2. Nilienda Kigama. Soma Kigama, siku ile tulikuwa tunafika standard 4. Halafu tena tunaruka. Nilifika standard 4, tukafanya mtihani. Tukaenda Kaimosi kufanya mtihani. Tulikuwa na ndugu yangu. First paper ndugu yangu alianguka na mimi nikapita. Akafukuzwa kwenda nyumbani, mimi nikalala, nikangoja ligera lya kabiri second. Nini ya pili. Alafu tukafanya mtihani ya pili, tulilala. Alafu tukaamka asubuhi, tukakunywa chai, tukaanza kufanya mtihani ya kuona atapita, achukuliwa kuwe asome. Basi tukafanya ikawa hivyo, nikapita mtihani. Basi tukafanya mtihani, tukawa tu huko tungoje. Wakasema hamwezi kwenda nyumbani mpaka mngojee matibu libarangani Muluswahili. Lusungu lizazi ni Muluswahili. Majibu na ile tutamletea mwende nalo nyumbani, alafu mnaonekana nyinyi ndio mtarudi kwa Kuingia kwa masomo hapa mwaka ujao. Mzee wangu alikuwa Joel Lavatsa. Na Lavatsa alikuwa anasoma Nang'oli. Kutoka huko, na mimi kutoka Nang'oli. Mimi nilikuwa nataka niende kosi ya window, no?
Walimu.
Alafu yeye akasema, "Nataka mama ako nyumbani peke yake." Lavatsa alisema, "Nina mama peke yake, wacha afanye. Tukitaka kuishi tutapata mtu analinda mama, na nitampatia kazi ya kufanya." Nilisoma Kaimosi mpaka nikafika sasa ni form 4. Alafu
Rudi nyuma.
kuja hapa, nilikuja hapa mwaka wa 52, kuwa na watoto saba. Mmoja kakufa, nikabaki na sita. Wavulana nne, wasichana mbili. Watoto waanze kukua wakubwa, na maadui nao wakaingia. Wakaingia, wakaua my ex, my husband. Bwanangu. Wakamuua. Alikuwa anafanya kazi Kericho. Kutoka Kericho alirudi Nairobi, maadui wakamnyang'anya gari yake, wakamuua, wakamtupa kwa mulimo. Mulimo ni kindi?
Msitu.
Alimaliza humo miaka 17, alafu akawa mzungu wa ng'ombe alikuwa anachunga, akamfuata, akakuitia, kukaenda, kukamleta, kukamzika.
Jina naitwa Peter Lavatsa Kaboya, kwa jina ya nyumbani naitwa Jogoo. Huyu mama tuko naye, tunamshukuru sana, ametulea kutoka kama mimi ni fifth born of the family, na bwanake alikufa 1965. So from that time he has been, ametulea vizuri kwa njia nzuri sasa mpaka pahali tumefikia. Tunampa shukuru na tunamlea kwa njia ya amani, hatutaki akose chochote. Kwa jumla sisi tuko watoto wasaba, mmoja alikufa na ako na wajukuu na vijukuu kadhaa. Some of the wajukuu wake wako ng'ambo na pia wanatumanga salamu na chakula pia kumsaidia hapo. Mimi nilihama nikaenda huko Kakamega, lakini kila nikikuja kutoka Nairobi nakuja kumuona kila wakati. Ile kitu tunampatia pongezi ni kwamba bwanake alikufa 1965. Vile walienda kotini, aliuawa. Vile walienda kotini, alikuwa able kuidentify viatu ya bwana yake. Ile mabibi tunaoa siku hizi hawawezi. Walimwekea, alikuwa kotini na one of the suspect alikuwa amevaa viatu ya babake. Sasa bwana yake akasimama akasema hizo viatu ni za bwana yake. Sasa hizo koti ikasimama, wakaenda kwa parade, wakampatia viatu 100 na alikuwa able kutoa viatu kama hizo. Na hiyo kesi ilikuwa inafanywa na wazungu. So far ni hiyo tu, tunamshukuru na tunamwombea maisha marefu. Juzi tumemfanyia sherehe ya kuretire from church, is 90 years old, na alifurahi sana kwa hiyo maneno yake ya kanisa. Tulikuwa na visitors akina Honorable Beatrice Adagala, ule watu wa Vihiga tunasema tafadhalini, tunaomba turudishe huyo mama kama women representative wa Vihiga. Tutapiga kura kwa njia nzuri, na mimi kura yangu na familia yangu lazima tupatie huyo mama, na tutajaribu kuongelesha watu vile amekuwa nguvu yetu kwa hii, na alijaribu kutuongoza kufika hiyo kanisa. Pia Honorable Agoi alituma bibi yake, na vile tunaona pia tunataka tumtafutie aingie hiyo kiti yake kubwa ya kuwa gavana.
Zangu alikuwa anafanya kazi Nairobi, mwingine Kaimosi, na ile msichana dada yangu amekufa juzi, alikuwa amekuwa na walimu, wakanisaidia kungoja hao watoto, tunawasomesha. Tulikuwa tunashikana na mama wa Mambai, mama wawili akaniambia ukuje tufanye kazi hii, watoto watasoma. Tukaanza kufanya biashara ya kupeleka mandizi, maharagwe, nini Nairobi. Na huyo mama wa mama wazee akasema, ukiingia kwa mama hawa wadogo watakupoteza, watoto watasoma. Basi tukashikana nao wamama wana nyumbani Mambai, vile tulikuwa tuko vile tulioana, ai, tulikuwa tunapenda maisha yetu, iko samaki, iko nyama. Baba watoto alikuwa nafanya Kisumu, anakuja na nyama, anakuja na samaki, anakuja hata uone, anakuja na hata kipata kunde na mnenda. Alikuwa anachanganya vyakula, hatukukosa kula hivyo vyakula. Ukiolewa nyumbani kwa watu kama mama yako, usimfanye awe kama ng'ombe. Sikiliza kuchukua mama kuja kama mama yako kabisa, kwa sababu ndiye amekuwa mama yako. Basi kama mimi nilikuja hapa Lavaza hapakukuwa na mtoto wa kike. Watoto wao walikufa watoto wote ine. Mama yao alizaa watoto wasichana ine, na huyu alitoka tu bila nake kuduka bado kuwa tayari. Sasa wakawa tu na wasichana vijana tatu. Wa kwanza akaoa anaenda Igunga, wa pili akaoa anaenda Wamage. Sasa Lavatsa naye akaona "Ah, na mimi nimebaki peke yangu, Senga ako hapa," akamtuma kuja nyumbani, na mimi nilikuwa nawacha nimemaliza chuka nini, kwa niende kuchukua kosi ya nini ya walimu. Sasa niona Senga anakuja, naambia wazazi wangu kuna kijana anaitwa Lavatsa, baba yake anaitwa Jega, anataka mapatie mtoto hapo. Amebaki yeye mwenyewe ataenda kumlisha kwa sababu mama yake hana mtu. Tuwa tunalima first, tuwa tunajiunga mama karibu hata 10. Asubuhi tunapiga chai asubuhi, watoto wanakunywa, tunatoka tunaenda kulimia kama wewe. Kama tuko 10 tulikuwa tunalima wisore, tulikuwa tunalima mara mbili kwa siku, kwa siku Kwa siku tulikuwa tunaenda asubuhi tunalima, tunafika saa 7 tunakuja kupikia watoto, kwa sababu hakukuwa na watoto wa kunyonya.
Nakorore omukubiza ekibi.
Tulikuwa tunapigia watoto chakula lunch, tena saa 8 tunasamba, tunatoka huko saa 11. Tulikuwa tunalima mara pili, tulikuwa tunaiti feast. Kile bibi kuja nyumbani kuona ni gani, hiyo ni siku ya kwanza nyumbani kwetu. Bali balomba ku endinda hibazezanga buli juma buli Friday.